Kwanza nazungumzia mechi kidogo. Yanga leo wametembea na Mungu, kwamba Mungu amewasaidia, sio wao wamecheza mpira. Kiuhalisia kwamba umeangalia wale Prison baada ya kwenda mbele wanarudi nyuma. Maana yake nini? Kwamba Yanga leo wametembea na Mungu, sio wamecheza mpira. Umeona? Kwa hiyo ukiangalia kisoka mzima leo Prison sio timu. Nimeamini Prison imekufa. Prison imekufa. Ina maana Prison mpira unaanza mpaka unamalizika wamepiga mashuti mawili tu. Sawa, maana yake nini? Pale hakuna timu. Nilidhani mwanzo kidogo kwa Prison leo tamka sababu wao ni wanajeshi. Sawa, lakini kumbe wewe hapana, hao sio wanajeshi.
Nimekaa juu majukwani kule, nilisikia kuna shabiki mmoja wa Simba anasema kwamba JCM anawaharibia ligi. Wewe unazungumziaje kauli yake? Na wewe ni mwana Simba.
Mimi siwezi kusema GSM wanaharibu ligi kwa sababu kuna Prison ni wabovu. Mimi malaika wa Simba najua soka. Prison ni wabovu. Sawa? Lakini hao leo wamekufa kihalali, sio kupigwa. Hao wamekufa kihalali. Sawa? Ila sasa labda niombe taarifa moja, sawa? Ngoja, sikizeni. Katika hiyo sasa ninawapa historia moja. Mwanzo niwaambie kwamba leo Dube akifunga goli mbili, mimi niwaambie mwanzo navua nguo hapa hadharani. Sawa? Na ni kweli ameshindwa kufunga goli mbili. Ana goli moja tu. Maana yake nini? Dube ni sawa kwa kule kwetu mama yangu anajua. Tunasema mama ni tainainia, taina waka. Tainainia, taina waka. Yaani maana yake nini? Dube sometimes yes, sometimes no. Dube hakuna mfungaji. Mimi yaani masikia Dube, unasikia Dube. Ngoja. Dube na Irene Uwoya. Sawa? Mimi bora nimsajili Irene Uwoya. Sio nzuri. Dube na Uwoya. Bora nimchukue Irene Uwoya. Kwa sababu
Wewe umeishiwa point.
Ngoja, habari sio point.
Umeishiwa point.
Ngoja. Maana yangu ni moja kwamba uwezo wa Dube, uwezo wake uko chini sana. Haiwezekani mchezaji amecheza mechi 13 ana goli 4.
Ateba na goli ngapi?
Sawa.
Kwa ngapi?
Jamani.
Ateba la ngapi?
Ateba.
Ateba la ngapi?
Basi tupige makelele. Ateba na goli 5. Mukwala ana goli 4.
Shemaloni ana ngapi?
Amecheza mechi 9.
Shemaloni Baka na 4, Baka na 4, Shemaloni
Nani Dube? Dube ana goli 4.
Baka.
Hapana. Ngoja wewe mpige makelele. Ngoja. Ngoja basi ndio nisikilize vizuri. Ndugu zangu, kwamba kiuhalisia mimi nazungumza soka kwamba leo hawa ndugu zetu kidogo wamejitahidi, wametembea na Mungu na Mungu anawasaidia. Lakini kwamba timu ya kwanza kuweka historia katika nchi hii, timu ya kwanza kuweka historia katika michuano hii kutoka ligi ilipoanza msimu huu ni Simba Sports Club. Yaani Simba historia gani? Simba jana ameshinda goli 5 ugenini kule Kaitaba. Mimi anyusa. Ngoja. Sawa, Simba ameshinda. Simba ameshinda goli 5 kwa 2. Sawa. Goli ngapi hizo? 5-2. Maana yake kutoa maana yake nini? Kutoa maana yake nini? Yanga waelewi. Sawa. Hamna kutoa. Hamna kutoa. Hamna sababu kama hiyo. Sawa.
Matatu. Unajua twende
Sasa nimalize. 3-0. Sawa, nimekuelewa. Ngoja basi, ukitoa goli mbili zinabaki 3-0. Na niwaambie kimoja sawa. Leo mkaribu interview. Niwaambie kimoja sawa, kwamba Simba inatakiwa ifungiwe na serikali. Simba inatakiwa ifungiwe na serikali.
Ifungiwe na serikali.
Ngoja. Wanafunga pia. Wanafunga magoli mengi. Haya magoli watauzia wapi?
Mwandishi.
Magoli yako mengi.
Ndugu mwandishi, alichokiongea kusema kwamba Simba afungiwe yuko sahihi kabisa. Yaani yuko subiri, yuko sahihi kabisa. Kwa sababu gani yuko sahihi? Nasema kwamba kitu kimoja, kwa sababu yani wao wakishinda wanavunja viti. Kwa hiyo ina maana kama kwa kufungiwa wafungiwe, kwa sababu yani ni uharibifu, yani ni uharibifu wa mazingira. Yani Mama Samia anajitahidi kwa ajili ya kuandaa miundombinu kwenye soka letu la Tanzania, lakini wao wanakuja kuanza kuleta utunyagonyago ya kuturudisha maendeleo nyuma. Hawa ndio watu ambao wanamfelisha mama ili ionekane hafanyi kazi, kumbe anafanya kazi. Kawekeza bilioni ni bilioni kadhaa pale katika uwanja wa Mkapa, ambao kwamba sasa hivi wanang'oa viti.
Ametoa shilingi ngapi?
Wameng'oa viti. Sasa wakina nani?
Mo ametoa bilioni 30.
Za nini? Za nini? Za nini?
Mo ametoa bilioni 30.
Shida huyu, shida wewe una
Ngoja, Alafu ngoja.
ngoja hawa ni kwa wananchi. Huyu hapa shida yake ni moja. Yaani huyu haongei kisoka ila anapiga kelele kwa ajili ya kuidhoofisha timu yake. Unapotaka kuongelea kimchezo, yani ila kwa sababu ukisema kwamba katoa bilioni 30 ni kwamba ukiuliza ni za nini hakuna majibu.
Bilioni 30 angejenga Bunju. Za nini?
Kwa sababu sisi tunajua kwamba serikali ndiyo imetenga bilioni 30 na kwa ajili ya marekebisho ya ule uwanja ambao kwamba sasa unakaribia kukamilika, nyie mnaenda kuturudisha nyuma, mnaenda kungoa viti.
Uwanja. Mnaenda kurudisha nyuma.
Wakati sasa nyie mmeshinda, viti mlikuwa mnavunja vya nini? Alafu sasa tunakuja kuletewa taarifa ripoti ya kwamba wale ndo wamevunja viti. Jamani, ujue sometime hata yani sometime uongo huwa unajitenga.
Aliyevunja vitu namfahamu wewe? Aliyevunja vitu namfahamu.
Yani toka imeundwa hakuna timu ambayo imeonja ladha ya NBC. Kwa hiyo bingwa anajulikanika kwamba ni Young African Sports Club. Pointi moja ambayo wanatutangulia, kesho wanaachwa, sisi tunatangulia, yani sisi tunachukua mpaka 2030.
Na pointi zetu wanazo wao.
Hawa mimi nawaambia 2030 ndio tunachukua ubingwa tunamaliza. Bila 2030 sisi hatuachii ubingwa wowote.
Pointi zetu ziko kwa Simba. Na pointi zetu wanazo.
Wanatamba hakuna mechi watakayopoteza pointi kwa mechi zilizosalia.
Wakina nani?
Pointi zetu wanazo.
Zilizosalia. Sasa mimi nakwambia kama apotezi pointi, anapoteza pointi na Young African Sports Club.
Pointi zetu wanazo, hiyo haina ubishi.
Kwa sababu mimi nawaambia kabisa leo ni tarehe ngapi? Leo tarehe 20 ngapi? Sasa tarehe 1 mwezi wa 3 nakutana na huyu Kolo, huyo AK Sanda. Mimi nampiga goli 3.
Nikupiga
Yaani hii clip itunzeni, nampiga goli 3.
Itunze.
Tarehe 1 mwezi wa 3 nampiga goli 3.
Na mimi nasema. Na mimi nasema hiyo mechi.
hana timu ya kushindana na Yanga, hana timu ya kushindana na
Ngoja, ndugu waandishi wa habari. Nchi mzima inafahamu kwamba Simba Sports Club ndio mabingwa msimu huu. Na watake wasitake, Simba inafahamika ndio mabingwa. Kila mmoja ashinde mechi zake. Alafu sasa muangalie ni nani anakuwa ni bingwa. Si mwadhuria mpaka sasa hivi, ngoja mpaka sasa hivi. Wewe mbona uelewi? Unasikia? Mpaka sasa hivi Simba mechi zetu tukimaliza tunakuwa tuko juu kwa pointi moja dhidi ya Yanga. Sawa. Sasa ina maana gani? Kwamba Simba tunachukua kombe kwa pointi moja, watake na wasitake. Na hii swala hili ni malaika wa Simba. Nasema kabisa, sawa. Malaika wa Simba.
Wewe.
Ngoja, ni malaika wa Simba. Malaika wa Simba. Ngoja, ngoja, wasiongea.
Malaika na malaika na malaika na
Wasiongea. Ngoja.